Nyingine tena katika jina la Bwana Mungu wetu aliye hai. Niko mbele zako ni Prophet David, nikiwa mbele yako tena kwa mara nyingine tena. Nina mada nzuri ambayo inasema heshimu wazazi. So watu wengi sana hatuheshimu wazazi, na ndio maana unafikiri ya kwamba unaweza ukaombewa, unaweza ukatafuta witch doctor, ukafikiria kwamba kule utapata msaada, lakini nataka nikwambie unaweza akajikuta namba 1 yako kukosa baraka ni kutokuheshimu wazazi wako. Hiyo inaweza kusababishia kwamba usiweze kubarikiwa zaidi. Maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Kutoka 20:12 aseme waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uliyopewa na Bwana Mungu wako. Utajikuta watu wengi kama siku hizi unajikuta dunia imeharibika, ni sababu kutokana watu wengi hatujitumi kuheshimu wazazi wetu, hatujitumi kuheshimu. Unajikuta mtu anabagua baba, anapenda baba, anamkataa mama, anampenda mama, anamkataa baba. So unajikuta dunia sasa hivi inakuwa ni hali ngumu sana. Lakini nataka nikwambie, heshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Nchi uliyopewa na Mungu ni hii ulimwengu. Ukitaka maisha yako yapate kubarikiwa, ukitaka maisha yako yapate kuwa na mvuto, ukitaka maisha yako yapate kuwa na ufunguo, ufunguo wa kwanza ndani ya maisha yako wewe ambaye unayenifuata ni kuheshimu wazazi wako. Usipofanya hivyo, ujue ya kwamba maisha yako kila siku itakuwa mashakani. Wewe yule yule unamvisha mama uchawi, unamvisha baba mchawi. Sasa sijui dunia hii tunaenda wapi. Ukitaka baraka za Mungu zikufikie, zikumiminikie, heshimu watu, heshimu watu hao wawili ambaye ni baba yako na mama yako. Waefeso sura yake ya 6 na mstari wake wa 2 inasema heshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Heshimu baba yako na mama yako, ndio amri hiyo, ndiyo amri ya kwanza ya ahadi. Yaani ni amri ya kwanza ambayo Mungu anaikubali. Ni amri ya kwanza ambayo Mungu anaikubali kukutendea wewe muujiza. Unapotekeleza hayo, jua ya kwamba Mungu atakutendea. Watu wengi tunaona hapa sasa hivi, wewe unaishi mjini, mama yako anaishi kijijini, lakini kusema umsaidie inakuwa ni ngumu sana. Kusema usupport inakuwa ni ngumu sana. Yaani wakikupigia simu, labda na simu hivi unakata, haupokei wazazi tena simu. Nataka nikwambie kwamba tafuta baraka za wazazi. Unaweza ukaombewa, unaweza ukatafuta kwa witch doctor, lakini usipate ufungulivu juu ya maisha yako. Maana maisha yako, wanaokiri mabaya juu ya maisha yako ni wazazi wako. Vile vile baraka tunapozitafuta ni kwa wazazi wetu. Hauwezi ukaishi laana kama unajali wazazi, maana watakuombea usiku kama vile mchana. Mungu bariki, Mungu msaidie, Mungu mguse, Mungu mponye, Mungu. Hakuna kitu ambacho kitashindikana juu ya maisha yako, maana kuna kitu ambacho unakitimiza. Umetimiza amri ya kwanza yenye ahadi. Mtoto wa Mungu, ninakushauri tarehe ya leo, wiki hii, mwezi hii, mwaka huu, uende ukaheshimu wazazi wako. Ikiwa unajua hauna mapatano mazuri na wazazi wako, watafute uwaombe msamaha, ungama. Usiendi kuungama kwa mchungaji, tafuta wazazi wako, ungama mbele ya wazazi wako, waombe msamaha. Maana maandiko inasema waheshimu baba yako na mama yako, ili ajili siku zako zipate kuwa nyingi. Ninatumaini ya kwamba wewe ambao unanisikiliza, ninatumaini Mungu atagusa maisha yako utakapofanya ile hatua ya kuenda kushuka chini ya wazazi, ya kujali wazazi, ya kuthamini wazazi. Ninaamini ya kwamba Mungu atafanya kitu juu ya maisha yako. Mwingine mzazi wake anapofika nyumbani kwake anampa masaa ya kukaa, masaa ya kukaa. So unakuwa mtu gani ambaye hutaki wazazi wako? Jua kwamba unajiwekea laana ambayo na hukumu ya Mungu utaiona. Usitegemea kwamba utabarikiwa. Hata ukienda kutafuta maganga, sijui kutafuta maombi, hakuna baraka ambayo itaingia ndani ya maisha yako. Maana kuna vitu ambavyo haujavieneza ndani ya maisha yako. Number 1, maombi ya kwanza ni ya wazazi. Baraka ya pili ni ya wazazi. Muujiza ni wazazi. Tafuta wazazi wako mahali popote wanapatikana, wawe kijijini, wawe wapi, wewe watafute ajili utengeneze nao, na Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako.